Kiloloma. Kwa hiyo chama hiki lengo lake kubwa ni kuunga mkono jitihada za serikali za kuhakikisha kwamba Watanzania wanapata huduma bora na salama za upasuaji wa ubongo na mishipa ya fahamu, na tumesikia kwenye madhumuni ya chama pia. Kwa hiyo kwanza ni kuhakikisha upatikanaji wa wataalamu wa madaktari bingwa wa upasuaji wa ubongo na mishipa ya fahamu. Tumeelezwa hapa na ndio takwimu, Tanzania tuna madaktari bingwa wa upasuaji wa ubongo na mishipa ya fahamu 25 tu, na kwa mujibu wa WHO anapendekeza kwa nchi zinazoendelea angalau katika kila watu 150,000 basi kuwe na daktari bingwa wa upasuaji wa ubongo na mishipa ya fahamu mmoja. Kwa hiyo sasa ukichukulia idadi ya madaktari bingwa hawa 25, maana yake kwa Tanzania daktari bingwa wa upasuaji wa ubongo na mishipa ya fahamu anahudumia Watanzania kama 2,400,000. Kwa hiyo maana yake ni kwamba huduma hizi za upasuaji ubongo na mishipa ya fahamu bado hazijawafikia Watanzania wengi. Wengi tunawaona madaktari hawa wako Muhimbili, Moi pale, lakini tunaona baadhi KCMC Mbeya. Kwa hiyo chama hichi pia kimeanzishwa, lengo kwanza ni kuweza kujengeana uwezo, lakini pili kuhamasisha madaktari waweze pia kusomea fani hii ya upasuaji ubongo na mishipa ya fahamu. Lakini pia nimefurahi chama hiki kinataka sasa tutengeneze mwongozo, standard operating procedures or protocols, kwamba je, ukiwa ndio daktari bingwa wa upasuaji wa ubongo na mishipa ya fahamu, masuala gani ya kuzingatia? Kwa kweli sisi kama serikali tumefurahi kuona chama hiki kipo na tumewashukuru na tunawaunga mkono kwa sababu watatusaidia hata sisi utendaji wa wizara kujitathmini, hapa hamjatusikiliza, hapa mmetusikiliza, hapa tunatakiwa kwenda vipi, vifaa tiba gani tunapaswa kuwa navyo, utaalamu gani tunapaswa kuwa nao, lakini na masuala mengine ya utendaji kazi wa madaktari bingwa wa upasuaji wa ubongo na mishipa ya fahamu. Lengo la serikali kupitia Wizara ya Afya, tunafikiria kuitenganisha Moi kwa sababu kuna upasuaji wa mifupa na upasuaji wa ubongo na mishipa ya fahamu. Kwa hiyo ni dhamira ya wizara ili tuweze kuboresha zaidi huduma za ubingwa katika upasuaji wa ubongo na mishipa ya fahamu, tuanzishe taasisi mahususi ambayo itakuwa inashughulikia masuala ya upasuaji ubongo na mishipa ya fahamu, ili Moi abaki na masuala ya kupasua mifupa.
Naitwa Dr. Othman Kiloloma, rais wa Chama cha Madaktari wa Upasuaji wa Ubongo, Mgongo na Mishipa ya Fahamu. Leo tuna mkutano mkuu wa chama ambao madaktari wote wa upasuaji wa ubongo, mgongo na mishipa ya fahamu tumekutana hapa Protea Courtyard by Marriott Dar es Salaam kuweza kujadili makongamano, mambo mbalimbali yanayohusiana sayansi, upasuaji na makala mbalimbali za kisayansi ambazo tumekuwa tunazifanya kila siku. Kabla ya mkutano huu, chama kiliweza kufanya kambi mbalimbali za upasuaji sehemu mbalimbali. Tulifanya kambi ya upasuaji Amana Hospital, Mbeya Zonal Referral Hospital, vile vile na KCMC. Katika ufanyaji wa kambi hizi tuliweza kufanya operation kwa watoto 62 na kuwaona wagonjwa wanne wapatao 490. Na wote ambao tumewafanyia operation wanaendelea vizuri sana. Dhumuni na lengo kuu la chama ni kuhakikisha kwamba kwanza wanachama wake ambao ni madaktari neurosurgeons wanashirikiana katika mambo mbalimbali ya kisayansi na kuweza kupeana taarifa za kisayansi kama utaratibu unavyotutaka. Pili, kuhakikisha tunafanya research za pamoja. Tatu, kuhakikisha kwamba tunakuwa na dhumuni la kuwasaidia watu katika kutoa matibabu bora, stahiki na ambayo yanaweza kupatikana kwa watoto hapa Tanzania kwenye upande wa upasuaji wa ubongo, mgongo na mishipa ya fahamu. Kama chama Tumekuwa na wageni toka nje, toka George Washington University, tumekuwa invited guest pia tumewapata toka editor in chief wa World of Neurosurgery Journal, but as well, na vile vile editor in chief wa Neurosurgery. Kama chama tumekuwa na furaha sana kuhakikisha mkutano wetu huu wa kwanza wa mwaka umeisha kwa madhumuni makubwa sana. Tumeweza kuwa na kongamano hili na kumkaribisha Mheshimiwa Waziri, na tumekubaliana in principle kuna haja ya kuongeza upatikanaji wa huduma hii kwenye sehemu mbalimbali hapa Tanzania. Tuna upungufu wa madaktari, lakini si sababu kwamba tusiweze kufanya kazi ya kusaidia Watanzania na kujitahidi kadri tunavyoweza katika sehemu mbali za nchi. Ametupa wito kuhakikisha tunakwenda kusini mwa nchi na vile vile kuhakikisha tunakwenda Tabora na ikiwezekana mikoa ya Kigoma. Ofisi yake iko wazi, iko open kuweza kutoa msaada wa chama hichi. Nasi tumelikubali. Tumekubaliana in principle kuweza kuwa na miongozo ya ufanyaji kazi ya upasuaji wa ubongo na mishipa ya fahamu ambayo itakuwa sawa kwa nchi nzima. Kwa Kiingereza tunaita Harmonization of Standardized Operating Protocol, ambazo zitakuwa ni sawa kwa nchi nzima. Vile vile tumekuwa na makubaliano ya kuwa na research mbalimbali ambazo zitaendeshwa Tanzania nzima na kuwa na sehemu moja ya kuelezea katika matatizo ya trauma, ina maana ajali, matatizo ya epilepsy, kifafa, matatizo ya ubongo na mgongo, saratani yake, na tunategemea kwamba tutapata matokeo mazuri na kuweza kurepresent katika mamlaka za WHO kuweza kupata at least afueni katika matibabu ya watu wetu kwa kutafuta funds ambazo ziko huko. Kwa hiyo tunawashukuru sana Watanzania kwa kipindi chote ambacho tumefanya pamoja, tunawashukuru sana.
Na kwa ratio ya WHO, labda Tanzania ilipaswa kuwa na madaktari wangapi wa ubongo na mgongo wa mishipa?
Takriban madaktari 600, kwa sababu ratio daktari mmoja anatakiwa awe anatibu watu 150,000, lakini sisi daktari mmoja anatibu takriban watu 2,400,000 mpaka 5. Kwa hiyo tunahitaji kuwa na madaktari takriban 500. Kwa tuna upungufu wa madaktari takriban 400 na.
Baada ya hiki pengine matarajio yenu ni yapi sasa?
Sisi kwanza tutakwenda kwenye hatua ya pili, utekelezaji wa kauli ya Mheshimiwa Waziri. Maelekezo aliyoyatoa ni maelekezo halali kwa chama ambayo yanatakiwa yakifanyie kazi na kuhakikisha kutoa matokeo rasmi. Alitumia neno hiyo ni KPI yenu. KPI ni Key Performance Indicator, kwamba mkiyafanya hayo nayo yasema, then nitahakikisha chama hiki kinafanya kazi nzuri. Sisi tumekubaliana na tuko tayari kushirikiana na serikali kuonyesha utendaji wetu wa umahiri katika kuwasaidia wananchi wetu.
Kwa sasa hivi kuna wimbi kubwa sana la ajali, hasa ajali za barabarani. Na hizi ajali za barabarani, kwanza kabisa ajali za pikipiki ambazo zinaathiri kwa kiasi kikubwa sana utendaji wa madaktari bingwa wa upasuaji wa ubongo, mishipa ya fahamu na uti wa mgongo. Hawa wagonjwa wameongezeka, ni wengi sana, wanahitaji huduma za kibingwa ambazo ni chache hapa nchini, ikiwemo pia kulazwa kwenye vyumba vya mahututi. Na huko kulazwa kwenye vyumba vya mahututi gharama ni kubwa sana, hawalali siku moja, wanalala siku nyingi sana. Tatizo jingine ambalo lipo katika chati ni vichwa vikubwa na mgongo wazi. Hawa ni watoto wanaozaliwa na ulemavu ambao wanahitaji upasuaji wa haraka ili kupunguza ongezeko la ulemavu. Tunafahamu kabisa kwamba mtoto aliyezaliwa na kichwa kikubwa na mgongo wazi akitibiwa haraka mapema, basi ule ugonjwa unakuwa hauongezeki. Kwa hiyo hawa wanahitaji huduma za kibingwa, na wengi kutokana na elimu ndogo ya wazazi na elimu ya jamii, na kwa sababu ya ulemavu walionao, hawa watoto huwa wanafichwa, hawapati matibabu. Kwa hiyo hiyo imeshika chati ya pili. Chati ya tatu kwa sasa hivi ni wimbi jingine kubwa la wagonjwa wanaopata ugonjwa wa kiharusi. Na kiharusi tulikuwa tunazoea zamani kwamba ni ugonjwa wa wazee, lakini sasa hivi sisi Katika jamii yetu hii ya madaktari bingwa wa upasuaji wa ugonjwa wa ubongo, uti wa mgongo na mishipa ya fahamu, tumeanza kuona wimbi kubwa sana la vijana kati ya miaka 30 mpaka miaka 45 wakija hospitali. Pale Muhimbili, taasisi ya Moi pekee, tunapokea takriban wagonjwa 4 mpaka 5 kila wiki, na hawa ni vijana, na vifo ni vingi kwa huu ugonjwa wa kiharusi. Tatizo jingine ambalo linafuatia hapo ni uvimbe wa kichwani, matatizo ya mgongo na kifafa. Na yote hayo Mheshimiwa Waziri leo tumeweza kuzungumza naye na akaonyesha umuhimu wa kuanzisha taasisi ya kipekee kabisa ambayo Mungu akijalia itakapokuwepo itaweza kutatua haya matatizo ya kibingwa kwa kuonyesha mwelekeo wa kisera na kimiundombinu, ikiwemo ufundishaji, utekelezaji wa mipango ya mkakati wa matibabu. Na hii taasisi Mheshimiwa Waziri ametaja mwenyewe ni taasisi inayoitwa Tanzania Neuroscience Institute ambayo tumekubali kwa 100% sisi wajumbe kwamba tutashirikiana naye kutengeneza huu mpango mkakati na tumkabidhi kabla ya kikao cha bajeti cha mwaka huu.